Amegusia hapo kuhusiana na kupumzika, lakini tumeongelea malezi ya nyumbani na namna ambavyo yanaweza yakasaidia. Unadhani ni kitu gani ambacho kama kwa upande wa ujuzi watoto wengi wanakosa kujifunza wanapokuwa shule na wana nafasi nzuri ya kufanya hivyo wakiwa nyumbani?
Changamoto pia inakuja katika mfumo tulionao wa maisha na wa elimu pia. Watoto wengi wanakosa nani kujifunza hizi stadi za maisha na ujasiriamali. Kama alivyosema mwanzoni kwamba wazazi wanaamini kwamba mtoto anavyosoma sana ndio kwamba anafanikiwa kimaisha. Kumbe kuna wakati wa kusoma hii elimu ya kawaida ya darasani na pia kuna elimu ya stadi za maisha kama hivyo na ujasiriamali. Mfano, unaweza kukuta binti kamaliza darasa la saba hajui kupika, hajui kuosha vyombo, hajui hata kufua nguo zake vizuri. Kwa hiyo ile elimu kule shuleni amejifunza tu imebaki vile, lakini ukija kwenye maisha hakuna kitu ambacho anaweza akakifanya, yani ule uwezo binafsi anakuwa hana wa kujimudu. Mfano mzuri kipindi hichi cha likizo ya miezi mitatu minne tuseme, ndio ulikuwa wakati mzuri. Kama mzazi mfanya biashara, anamchukua mtoto wake anaenda kwenye biashara, anamfundisha ile biashara namna ya kuisimamia. Na mwingine unakuta labda ni yuko nyumbani anamfundisha pia mtoto wake namna ya kufanya usafi, kuweka mazingira ya familia nyumba vizuri, na yeye mwenyewe binafsi pia. Kwa tuliosoma zamani tulikuwa tunajifunza somo lilikuwa linaitwa science scheme ambalo sasa hivi nafikiri huwa halipo. Lile pia lilikuwa linatusaidia hizi stadi za maisha, kwanza kujitambua mwenyewe binafsi na kuweza kuhudumu nani kumudu yale mazingira yanayokuzunguka kibinafsi, kwa sababu elimu hii tunasoma ina mwisho, kuna mwisho inafika inabidi urudi nyuma sasa, urudi kwenye maisha halisi tunayoishi kila siku, kwa sababu hiyo elimu yako pia utaitumia kwenda kufanya usafi, kufanya nini. Ndio maana unakuta wazazi wengi, unakuta mama badala ya kutumia muda wake kulea familia vizuri na kuwafundisha watoto wake vizuri stadi za maisha, anaachia msichana wa kazi, kwa sababu anaamini kila kitu ni nini, elimu aliyoipata darasani inaweza ikamsaidia, na anaamini kwamba yule mtoto akienda kule shule ndio ataweza kuwa na uwezo wa kimaisha. Hii imesababisha watoto wengi kukosa ule uwezo binafsi wa kujitegemea. Kwa unakuta mtu yuko vizuri darasani, lakini ukija kimaisha, kiuhalisia, uwezo wa kujitegemea wenyewe wanakuwa hawana. Kwa hiyo kipindi hiki ndo walitakiwa wafundishwe mafunzo ya ujasiriamali na stadi za maisha ambazo pia zinaweza kuwasaidia kupata kipato kwa njia rahisi. Kwa sababu sasa hivi akijifunza labda kutengeneza keki, kutengeneza sabuni, akiendelea huko mbele, baadaye akimaliza hata chuo kikuu atakuwa hana shida ya changamoto ya nini, ya ajira. Tayari atakuwa anaendeleza kile ambacho alianza kujifunza tangu.